N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Nasema asante sana na najisikia poa sana, niko fresh.
Ya, kuna habari ambazo tulisikia eti kuna jamaa mmoja aliimba nachana paka kuzidia mwalimu, kisha mwisho wa siku mwalimu ananifukuza. Tuambie habari ulikuwa unamwongelea nani?
Mbo ni michano tu naweza pata lebo nishapitia nyingi.
Tuambie lebo ambayo ulikuwa unashiriki na Afande Ready kwa lebo gani?
Ah, okay, ilikuwa na Naro Classic Band.
Naro Classic Band.
Yeah.
Na ulikuwa pindi unatoka Naro Classic ndo kaimba ulichana zaidi ya mwalimu wako, kisha mwisho wa siku mwalimu akufukuza. Hapo ulikuwa unamzungumzia nani?
Mbo c'est normal mwanafunzi akidepase mwalimu, c'est normal.
Yeah.
Mbo unajua mimi nikaa yenye ilinifikia tu na kuta ki njo ilikuwa tatizo ile juu sikuwa nyingine tatizo na ikaniinspire mnyimbo tu nilikuwa andika ke nikachana poa kushinda. C'est normal.
Kuzidia mwalimu.
Kazi ziko kunani, ingia YouTube utapata ile michano mzee, tasikia keni kweli hata kuko walimu venye haisogelee.
Yeah. Yeah, pia tuambie kuna habari ambazo tuliona kwenye mitandao zinazungumzia wapenzi. Hatujui kwanza nini iko kati yako wewe na star mwingine ambaye ni Adija. Tuambie kwanza, ni habari ambazo zinazunguka sana, tuambie.
Mbo ningipenda sana mu mambo ya mapenzi na kuwaka mzuri mwanamke njoo ajibie, ndio ningipenda wanamuita bamuuliza naye me mimi ni kitu zenye ili sina saa ijibu ya kupana kwa ile.
Yeah. Yeah. Nafikiri tumesha ongea na Adija na tayari interview yake itakuwa post, lakini tulipenda tusikie na wewe kwanza mtazamo wako kabla ya kupost interview na Adija.
Yeah.
Tuambie kuna mahusiano ya mapenzi ama hakuna?
Mtazamo wangu mbo kwa ile ningependa niachie Adija atakia jibie.
Nijibu tu nikutuambia kuna mahusiano ama hakuna. Bora wewe ndo unaacha.
Tunachunga atupatie jibu, tuchunge atupatie jibu, tuchunge atupatie jibu.
Adija ameshajibia anasema kuna mahusiano. Utuambie kuna mahusiano ama hakuna. Wewe ndo mume, wewe ndo ambaye ulitongoza, utuambie kuna mahusiano ama la.
Mbo mie niko msanii na kusingiziwa mambo ya mademu haiko ya mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Adija ni msanii, kusingiziwa mambo ya nani ya mage ni kitu vitu viwili vyenye haviko vya mpya.
Yeah. Yeah.
Ndio ningependa kisi ndio mwanamke hapane jibu ngambo yake.
Yaani wewe kwa mtazamo wako hakuna mahusiano humu juu ya Adija tuseme.
Ndio namjua Adija sasa vile msanii.
Kwa hali ya kimapenzi hujawahi kutoka naye? Haujawahi toka naye.
Yeah.
Hata busu hujawahi busu.
Mbo hapana. Kwa hakuna mapenzi, hakuna busu. Unaweza kuwa busu ya urafiki.
Yeah. Yeah, tuambie kwanza mtazamo wako kulingana na concert ambazo zinaendelea Bukavu.
Yeah.
Tuambie concert gani ambayo unaona inaweza kuwa concert ya kwanza kwenye kani 2022.
Mbo concert tuna ni concert yenye shipe kenye tuko na ya kwanza tulifanya. Mage depuis concert zinaanza kwa Bukavu.
Yeah.
Bukavu. Mbo mimi sipendake sana niseme Bukavu, ndasema Kongo, mage huku kuwest.
Yeah. Yeah.
Huku kuwest rap Swahili.
Yeah.
Hakuna mashaka na concert sasa tunafanyaka.
Yeah.
Ndio maana make yetu no kipe 1 2 3 4 5 na kuendelea. Make atuyaiwaka matakuwa kula taku ya 10 shipe kenye tokipe zote. Na leo tuliprepare kupana ya pili tena ya mzuri. Tushafaa moya mbili za danse, tunatafaa nyingine ya pili. Itakuwa mu stadium le 14 août.
Yeah, pia tuambie ya kuna habari ambazo tulisikia tena.
Face à face, itakuwa battle hip hop. Yeah.
Kuna hapa juzi ulikuwa kwenye social media unaongea eti Bukavu hakuna msanii ambaye anafanya hip hop zaidi yako.
Yeah.
Hapo katoka jamaa kauliza kuhusikana na Afande Police, wewe ukasema wewe ndo unawaganyiaka unawagawanyiaka Pransa, yani kusema kwamba wewe ndio coach wao, wewe ni kocha.
Okay. Mimi ni kocha. Mimi ni kocha.
Yani pindi tuna swali ya Afande Police akasema
Kusikika mitani kwanza soni tena naweza kubato na nani? Watu wanasepa wanakimbia uwanjani, peke yangu wa kwanza hadi kutano, wao ni gugu mimi ni ngano, mimi na wazidi ndo mitano, wanaogopa hii pambano. Bang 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 bang. Wabebe tena. Wabebe tena. Mbona napiga marapa mamia mwenzako na sina na lebo, amwezi fikia na mina nenepa ni kama mgongo ya tembo. Wanaanza jutia na kula chakula na mina wachia makombo. Kisi na mina ingia nafanya mawindo ni kama Sarambo. Kisi natoa mangoma napata habari si wananuna. Wambie ningali njo mwanzo, mbona ningali na kuna kuna.
Hakuna shida.
yeah.
Anaweza kuta nilipita mafande wote, hakuna fande anafaa kama mimi. Ni fresh tu sana, ni normal. Ni kazi.
Maki alifanya kazi poa na kajiamini akakuta anashinda mafande yote na kawapita.
Yeah.
Mekungamba kukabula macheo kwenye hip hop, mie ni kocha. Njoo unaona bangana kagombania sasa capitaine.
Kwa mtazamo wako wewe, msanii gani Bukavu kwenye kizazi kipya ambaye anashikilia bendera, yani tuseme ambaye anakuwa na bendera ya hip hop?
Yeah. Mimi bon na njoo tulisema ile question tutaitatua na police le 14 août.
Wewe. Yeah. Yeah.
Maki le 14 août ile bendera il faut tupate confirmation ya bien le 14 août.
Sikiza kwanza, niambie, sijui unaweza jiita best rapper namna gani? Niambie kwanza rap kwanza tusikie unakuwa rapper gani? Tuambie.
Mais
Yeah.
hakuna rapa wa kutisha kwa game nishawaua, wakituma ujumbe na pasua na barua. Bila wewe rape wangapi wangenijua, nisingewatesa vijana wa banapua. Nekalisha njoma rapa na pasua maspika, nyi watoto na wachapa kwa dakika naandika. Wakisikia mi na chana wote wanashika mbio, wangapi walipima nikawacha kwa kipoyo. Mistari sukari nagusa mpaka kumoyo, tena bila gari na washinda tu kwa mbio. Nilishakimbiza mpaka yule wa kwanza, tena kwenye rape hakuna wa kuniweza. Huku nasikia tu wawili maafande.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ya.
Nani ambaye alikuwa anakuweza ambaye unamkimbiza?
Eh?
Nani ambaye alikuwa anakuweza ambaye mwisho wa siku unakimbiza?
Mbo. Ile tuna ni makestion zita
Jibia.
pata mage mtapata jibu za le 14 mu stadium B4. Njo jibu tutazipata zile. Na hii ni mflow za yulu yulu tu hizi kwanza.
Yeah.
Kwa zile za ndani zile mage tunaweka.
Yeah. Yeah.
Zile za ndani kabisa ufike tumbo. Ni kufika kwa wakati, jua fasi inafikaka shoni ya 12 inafikaka 15 fasi zishishi.
Yeah. Yeah. Tuambie mtazamo wako. Kuna habari ambazo tulisikia Bukavu eti kuna msanii ambaye alifanya gharama ya pesa ya $500 kwenye clip. Tuambie hizo habari unazichukuliaje kwanza kwa mtazamo wako Bukavu?
Hapana, mbona tunafanya shoot video, Mungu anatusaidia. Tuna kama uliona na video ya mpya Masuper Love. Masuper Love na louer bâtiment yote juu tufilme.
Yeah.
Mbo alifuata nyimbo ya polisi ze capitaine alalouer le bâtiment pale kwenye alishutele. Mbo sasa ule mwenye atakayejisifia pesa, polisi ashake jisifia pesa.
Ndio tuambie sasa.
Mimi nishajisifia pesa, tunajisifia ndio mistari. Na hapa kwetu tuko na lazima ya watu wenye pesa watusaidie mistari yetu iende mbele.
Ama natafuta keki.
Hautakia tisha manaja na pesa, manaja mwenye jugu atafuta kesho atakusaidia. Shi tunaongelea mistari na kibidi kufaa vya poa vile vya pesa. Ukicheki video zetu hakuna kufaa poa kutushinda. Ni shie tu. Na ndio maana tuliona shie tu ndio maana tunaweza jimezire. Hatuna mwingine mwani maana tulikuta ni shie tu. Hakuna mwingine wa kutumjibu. Maana tulikosa mpinzani tukakuta tupingane tu entre nous basi. Tulikosa.
Shukrani sana 12bouls.
Yeah. Okay, asante sana.